Kwamba mashabiki tuna pati yetu kwenye klabu, mashabiki tuna sehemu yetu jinsi ya kuisupport timu yetu. Moja ya pati yetu kuhakikisha tunakwenda kuisupport timu kwa hali yoyote. Tuisupport wakati wa mvua, tuisupport wakati wa jua, tuisupport wakati wa raha, tuisupport wakati wa shida. Na ndio maana King Faida anasema, Faida piga kile kijimbo kinasemaje?
Siachi Simba dume peke yake liyokiwa.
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 Popote nitakwenda mimi, kwa kukuishangilia, nitakwenda mimi,
Kwa kukuishangilia.
Cheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Faida kumbe kuna kitu pale kaongeza, nilikuwa sikusikia. Anasema popote nitakwenda. Mechi inachezwa Benjamin Mkapa, wana Simba. Naamini kiingilio kimewekwa ambacho wana Simba tuna uwezo wa kukimudu na kukilipia. Siku zote ili timu ifanye vizuri lazima nguvu ya mashabiki inatakiwa katika hiyo timu. Sisi ni watu muhimu kwenye timu. Na ndio maana hata wachezaji wacheze itakavyokuwa, lakini wao cha kwanza wanaangalia namna ambavyo support wanaipata kutoka kwa nani? Kwa mashabiki wao. Mashabiki tutakapokuwa wengi, tunaweza tukapeleka pressure kwa wachezaji ili kuona namna ambavyo wale walokaa kule nje wanatamani kupata ushindi kutoka nini? Kutoka kwetu. Kwa hiyo naombe sana wana Simba, twendeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twendeni tukaisupport timu. Leo hakuna kitu duniani, niwaambie ukweli, ambacho unaweza kuachana nacho mwenye mapenzi ya dhati ya timu yake. Hayupo. Ukimwona mtu mnafiki anasema mimi nimehama timu, huyo mnafiki. Ukimwona mtu anaisusa timu yake, mnafiki. Mwenye mapenzi ya kweli unasusaje kitu chako? Ili iweje? Eh? Nani unamsusia? Niko mbele ya kamera, sitaki kuzungumza mengi. Kuna mtu mmoja mimi anitumia message, bwana mimi nimeumia. Mnamjua, mbona nimefurahi waandishi wa habari? Mapenzi ya kweli hayawezi kuondoka katika moyo wako. Niwaombe sana wana Simba kwa mara nyingine tena, ili niwapishe wenzangu. Twendeni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, twendeni tukasupport timu yetu. Asante.
We Simba tupo, tupo, tupo sana.
Simba tupo, tupo, tupo sana.
Haya Simba tupo, tupo, tupo sana.
Simba tupo, tupo, tupo sana.
Haya wanangu ni majaribu tu, haishindi kudura. Wanangu ni majaribu. Wanangu ni majaribu. Haya nasema ni majaribu. Abedi yupo, yupo, yupo sana.
Yupo, yupo, yupo sana.
Abedi yupo, yupo, yupo sana.
Yupo, yupo, yupo sana.
Haya wanangu ni majaribu tu, haishindi kudura. Wanangu ni majaribu. Haya matambo, matambo. Matambo, matambo. Cheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Asante sana Faida. Habari zenu jamani. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika hapa siku ya leo. Kikubwa ambacho kimetuleta hapa sisi kama mashabiki wa Simba, siku zote shabiki hawezi kuisusia timu yake kwa hali yoyote ile anayopitia. Shabiki anabaki kwa shabiki na anabaki kuishangilia timu yake siku zote. Changamoto zinatokea hata kwenye maisha yetu ya kawaida, lakini maisha hayaachi kuendelea. So sisi tuko hapa kwa ajili ya kuja kuambia mashabiki wenzetu yaliyopita si ndwele, tumeyaacha. Sasa tunaganga yajayo. Yajayo ni kwamba tarehe 25 uwanja wa Benjamin William Mkapa tuna mechi kubwa ya hatua ya makundi Klabu Bingwa Afrika. Sisi kama wana Simba, malengo yetu kwa msimu huu ni kufika hatua ambayo hatukufika kwa miaka ya karibuni. Tumeishia sana robo finali, tunataka kufika mbali. Kufika huko mbali timu peke yake na viongozi na benchi la ufundi haliwezi bila kuwa na mashabiki. Shabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Unapokuwa mchezaji namba 12 lazima uplay role yako vizuri. Na kuplay role yetu ni kwenda uwanjani. Sisi mashabiki wa Simba siku zote tumekuwa mashabiki wa kuisupport timu yetu. Hatuogopi kwa hali yoyote, kwa namna yoyote, tunaishabikia timu yetu na kuipenda timu yetu. Kwa hiyo naamini kwamba mashabiki wa Simba Tarehe 25 tutaenda uwanjani tukate tiketi. Tiketi zishatajwa gharama zake. Mzunguko ni shilingi 5,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP A ni shilingi 30,000. Kwa hiyo naamini kwamba kila shabiki wa Simba atakata tiketi kwa ajili ya kwenda uwanjani. Hii sisi kuwa mashabiki bora haijaja hivi hivi, imekuja kutokana na sisi kuipenda timu yetu. Na kama tunaipenda timu yetu, basi hatuwezi kulala nyumbani. Tarehe 25 tutaenda kuisupport timu yetu. Mengine ambayo tunalalamikia, mengine ambayo tunayazungumza huko nje, tuyaache na tuyaache wenyewe wafanyie kazi. Sisi twende uwanjani, tufanye kazi yetu, tupate na tuzo nyingine na nyingine. Mashabiki tuwe bora, sisi tuoneshe ubora wetu kwa kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Siwezi kuzungumza mengi sana, tuko wengi ili tuweze kuzungumza sote. Kikubwa jamani, tunaipenda Simba kwa hali yoyote, tutaisapoti Simba kwa hali yoyote. Hauwezi kulala nyumbani, twende Benjamin Mkapa. Hatuambizani sana mashabiki wa Simba, tunajua wajibu wetu. Tunakumbushana tu kwamba tarehe 25 twende kwa Mkapa, twende tukaisapoti Simba, twende tukapate ushindi, twende tufike hatua ya nusu fainali klabu bingwa Afrika, hatimaye tuchukue ubingwa wa Afrika kwa msimu huu. Na hii yote ni kwa sababu ya mashabiki, na mashabiki ndio wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tukutane uwanjani wana Simba, support yetu ni muhimu sana.
We jamani Simba wenyewe unajua jamani Simba
Mwenyewe unajua, mwenyewe unajua,
jamani Simba Simba ndio kwetu letu, wanangu ndo kwetu,
na hili ndo chama na hili ndo chama letu,
wanangu ndo kwetu, Haya jamani Simba
na hili ndo chama letu. Mwenyewe unajua, mwenyewe unajua, mwenyewe unajua, na hili ndo chama letu, na hili ndo chama letu.
jamani Simba jamani Simba Simba ndio kwetu wanangu ndo kwetu, Mnaweza kuimba Simba mbele za Simba.
Anza kwa majina yako.
Kwa jina anaitwa Abdul Shaibu Ega aka GB64, natoka Karume Unstoppable. Ili uwe na timu bora lazima uwe na vitu vinne: uwe na utawala bora, uwe na benchi la ufundi bora, uwe na kikosi bora na uwe na mashabiki bora. Sasa hapa kwenye mashabiki hapa ndio sehemu ambayo ina play part kubwa sana katika kuisupport timu ili iweze kufanya vizuri. Na hii imezilisha tukiwa kama wana Simba, mashabiki wa Simba, tumeisupport timu yetu vizuri katika African Football League na tumeweza kupata tuzo. Kwa hiyo lile mashabiki wa Simba tulichukulie kama ni deni. Tunahitaji tutetee taji letu. Lile ni taji kwetu sisi mashabiki. Kwa hiyo tunahitaji tutetee tuzo yetu. Sasa hii tuzo tutaiteteaje? Twende tujitokeze kwa Mkapa, tuisupport timu yetu, tuwe na good behavior katika kuisupport timu yetu kabla ya mechi, baada ya mechi, tuonyeshe tabia nzuri, tukaujaze uwanja ili tuweze kupata tuzo nyingine katika mashindano ya klabu bingwa kutoka kwa chama cha mpira cha CAF. Najua wengi tutakuwa wachache tuseme watakuwa wamevunjika nguvu kutokana na matukio yaliyopita, lakini yale ni matukio ya kawaida, ni matukio ya kimpira. Tumeona dabi kubwa watu wanafungwa, Barcelona na Real Madrid, Real Madrid yashafungwa mpaka goli 5, tena Real Madrid ya moto. Umeelewa? Manchester mwaka jana tu, msimu wa mwaka jana, kama ni waangaliaji wa mpira mzuri, wafuatiliaji wa mpira, Manchester alifungwa goli 7-0, lakini hatujasikia kafukuzwa kocha wala kafukuzwa sijui nani wala mashabiki walumbane wagombane. Kikubwa ni kurudi tutengeneze solidarity kuelekea kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Ndio kitu muhimu kinaweza kaijenga timu yetu. Alafu tusisahau target zetu. Target yetu kubwa ni nusu fainali ya klabu bingwa, yani tusijisaulishe. Haya mambo mengine haya yanafuata nyuma, lakini target kubwa ya Simba ili kombe la ligi ya ndani tushachukua almost 22 times. Kwa hiyo hatuna ugeni nalo hili. Tofauti na hao wenzetu huku, wenzetu hao huku ndo kwao. Lakini sisi kwetu sisi kule, yani kule ndo nyumbani kwetu. Sasa kule kwenye target yetu huwa mara nyingi hatuwezi tukafika bila ya kuisupport timu yetu. Kule kunahitaji support ya timu yetu ili tuweze kuisupport ifanye vizuri. Na ukitaka kuhakikisha kwamba uongozi wetu uko bora, benchi letu la ufundi lilikuwa bora, na nawaamini uongozi wetu atatuletea tena mwalimu mwingine mkubwa ambaye atakuja kulisimamia benchi letu, kwa sababu uongozi wetu haujawahi kukosea kwenye makocha. Na ndio maana makocha wetu wote huwa mara nyingi wakishatoka Simba, wakishindwa target ya Simba huwa wanapata timu zingine. Tumeona Simba ni Van der Block kafundisha mpaka Wydad, timu kubwa, ambayo inashika nafasi ya pili barani Afrika, ameenda mpaka fainali. Tunaona Patrick Aussems, makocha wote ni vivyo hivyo tu. Lakini kwa sisi kwenye kikosi vile vile, na ukitaka kujua kama kikosi chetu sisi bora, angalia the way tulivyocheza kwa ushindani msimu wa mwaka jana na Wydad, timu ilikuwa inashika nafasi ya pili na ni bingwa mtetezi. Tumecheza naye kwa ushindani, tumeshinda 1-0, tumeshinda, wametufunga 1-0, tumeenda kwenye matuta. National Al wametutoa kwa kanuni. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kikosi chetu ni bora. Kwa hiyo matokeo ya juzi tuachane nayo, tutoke kwenye uhalisia wa dabi. Matokeo ya dabi yabakie kama dabi, kwa sababu dabi ina mambo mengi. Dabi ina tradition, dabi ina science. Wametushinda kwenye tradition, lakini sio katika science ya mpira. Kwa hiyo all in all, mimi siongei zaidi. Mashabiki wa Simba tujitokeze tukaisupport timu yetu. Timu yetu ni kubwa na sisi tuonyeshe ukubwa. Tumetaka transformation, we must transform has first in order to support our team. Thanks a lot.
Wana Simba wote, wana Simba wote, tuungane, atacheza na Simba tumfunge, atacheza na Simba tumfunge. Mwanangu nakwambia baba, tuwagobe jojoli yao, nasema mama, tuwagobe jojoli yao, mwanangu mama, tuwagobe jojoli yao, jamani mama, tuwagobe jojoli yao. Wana Simba wote, tuungane, wana Simba wote, tuungane, atacheza na Simba tumfunge, atacheza na Simba tumfunge. Mwanangu nakwambia baba, tuwagobe jojoli yao, nasema mama, tuwagobe jojoli yao, mwanangu mama, tuwagobe jojoli yao, matango matango, matango ni yake, matango matango, matango ni yake, kucheza kuvimba vimba, kucheza na Simba.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Justin Mwakitalima, wengi wamezoea kuniita ukuta wa Yeriko, Shemaron Fondo. Mimi kama msemaji wa mashabiki na matawi yote ya Simba Tanzania, kwanza sijui hata kilichotokea, nishasahau hata kusahau, sijui. Mambo yote yanakwenda mbele, huwa haturudi nyuma, kiasi kwamba kila biliani jana leo halipo tena, unaangalia tena kutafuta minyamanyama mingine. Niwaambie tu matawi kwanza, mimi nianze na matawi ya Simba Sports Club Tanzania nzima. Tujikusanye kwa pamoja, tuondoe kosta zetu kama ilivyo kawaida yetu. Mbeya wanatoa kosta 4, sijui Mwanza 3, tujazane Lupaso. Sisi tuna shida tu na pointi 3. Tunaanza sasa yale mashindano ya wakubwa, klabu bingwa. Ndio kwenye nafasi yetu huko. Huko kwingine kote tuko tunapiga piga kelele. Tumekwenda sasa kwenye nafasi yetu ile ya klabu bingwa. Niwaombe mashabiki, zima TV tukutane Lupaso. Yaani zima TV.